Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Sina mengi ya kusema, ninayo machache ambayo nitayazungumza na Mwenyezi Mungu aniongoze kwa hayo nitaka kuyazungumza, na hawa watakaosikiliza Mwenyezi Mungu awajalie wayatilie maanani. Mimi kama Riziki Saidi Lulida ni mama, na hawa wenye taasisi yao ni vijana. Nachosema Mwenyezi Mungu alisema talabul ilmu walau biswin, hakika itafuteni ilmu hata kama iwe mbali China na maeneo mengine. Walmuslimina walmuslimati walmu'minina walmu'minati, kwa Muislamu mwanamke na Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Tanisamehe sana. Maana ya kusema hivi ni maana yake nini? Ibada hii ya elimu ilitolewa kwa watu wote, na Mwenyezi Mungu akubagua. Hakubagua kama wewe ni mlemavu, kama wewe ni nini, lakini alisema mimi nataka nipeleke elimu yangu ya imani ya Uislamu kwa makundi yote. Sasa mimi nina maneno machache kuhusu vijana. Kama mbunge, mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kazi, ajira na watu wenye ulemavu. Nimshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa sana, na nyinyi kama vijana mnabidi mkazitangaze kazi zake. Nataka niwaambie vijana, katika muda huu wa kipindi cha awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan amemwaga maendeleo makubwa. Sasa nataka niulize maswali yangu. Je, nyinyi vijana Waislamu mmeyapokeaje hayo maendeleo ambayo anayamwaga Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwanza kabisa, katika Uislamu na vijana, vijana ni nguvu kazi, vijana ni taifa la kesho. Lakini je, katika imani vijana umeichukuliaje imani hii? Niwashukuru sana hawa walianzisha, waanzilishi wa TAMSYA. Mwenyezi Mungu awabariki na kuiendeleza kufikia ilipofikia hapa. Allah atawajaza kwa kheri na pepo ya baadaye, ili kuwazindua vijana wenzenu wajue kama ndani ya Uislamu kuna vijana ambao wanabidi waifuatilie dini kama ilivyopaswa. Katika Uislamu kuna nguzo tano. Nguzo ya kwanza ya kushahadia. Kila unapoliala usiku lazima ushahadie, kijana wa Kiislamu na wanawake wote na vijana na Waislamu wote ukiunganisha na vijana. Lakini la pili, tuwe na sala tano. Tujiulize humu ndani vijana, tunaswali kwa sala tano? Saumu Ramadhani, kuna kufunga Ramadhani. Vijana wengi ikifika kipindi cha Ramadhani atakwambia mimi na vidonda vya tumbo, mimi naumwa, lakini siku za kawaida ni wazima. Lakini la nne, kutoa zaka. Unajua nafikiri mwingine kutoa zaka mpaka uwe na millions of millions, hela nyingi. Hapana. Unamwona mwenzako ni yatima, hana chakula, umetoka nyumbani hata na mkate, mpatie mwenzako, tayari ni sadaka tosha. Lakini mwisho wahajul baiti man istatai alayhi sabila, haji kwa mwenye uwezo. Tujiangalie sana vijana na maadili yetu tunakokwenda, tumejipangaje katika hizo nguzo tano? Unamuona kijana wa Kiislamu amesoma madrasa, amejipiga matatuu mwili mzima, sio kusema haijui Uislamu, anaujua, lakini unamhangaisha ujana. Hajajua kama katika dunia hii tutapita, tunakwenda kwa Mwenyezi Mungu na hesabu zake. Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa nini unaweka tatuu? Ina maana hata siku taoshwa zile tatuu zitakuwa zimeganda ndani ya mwili wako. Umemchora kenge, umemchora mamba, kwa faida ya nani? Ushetani yule unayekwenda nao. Na waomba vijana mlekuwepo hapa, mkawaambie na wenzenu, Allah awazidishie, muondokane, msiweke matatuu ndani ya miili yenu. Mko tayari kwa hilo? Naomba mnyoshe mikono kwanza. Mbona wengine wanyoshe? Na maana wako tayari kuweka tatuu.
Vijana wa sasa hivi wengi atakwambia mimi bila kuvuta bangi siwezi kuishi, akili yangu haijatulia. Je, bangi inampendeza Mwenyezi Mungu? Vijana wengi tumepotoka katika maadili, na ukiangalia kuna vijana wengi wa Kiislamu ambao wamepotoka maadili. Hapo utamwona kijana amekaa hapa, lakini matendo yake nje ya pazia hayaendani na amri za Mwenyezi Mungu. Tumeingiliwa na shetani duniani wa ushoga. Narudia tena, tumeingiliwa duniani na shetani mkubwa wa ushoga, na vijana wameupokea kwa kiasi kikubwa sana, iwe mavyuoni, vyuo vikuu. Je, nyinyi watoto wa Kiislamu mnajisikiaje kama wewe utakuwa shoga, utakuwa huwezi kuoa, utakuwa huwezi kuzaa? Leo umezaliwa na mwanamke sasa na wewe jiulize, katika umri wangu huu nimekuwa shoga, sitaweza kuzaa, sitakuwa na mafanikio yote, atakuwa mimi mpumbavu fulani tu. Je, tunaamini kuwa vijana nyinyi hamtaweza kufata hayo, na pale utapomwona mwenzako shoga, wewe uwe balozi wa kumwambia bwana, unachokifanya hiko hakina maana kwa dunia mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Nitazungumzia lingine, swala la uchumi kwa vijana. Ndugu Waislamu, mama ametoa misaada mingi, ruzuku nyingi katika biashara na uchumi, ikiwemo katika kilimo. Shahidi amempa Wizara ya Kilimo Bashe, kuna miradi ya BBT, Build for Better Tomorrow, ni kujijenga kwa baadaye katika kilimo. Jiulizeni nyinyi vijana wa Kiislamu, mmejipanga vipi kuingia katika miradi, au mmekuwa tu vijana wa kutembea kungojea Mwenyezi Mungu akuteremshie bila mwenyewe kujituma? Kuna miradi ya uvuvi, kuna miradi ya kilimo, kuna miradi ya madini, watu wanachimba madini. Vijana nyinyi mko wapi vijana wa Kiislamu? Mimi nasema nimewapenda sana. Hii hadhara kwangu ninataka nitambue kama ni mafundisho ya baadaye. Hadhara hii ya TAMSYA ni ya kuwajengea vijana uwezo, na tuwashukuru wale kaanzisha, ili kutoka hapa tuwe na mbio moja tu, vijana wa Kiislamu na uchumi, vijana wa Kiislamu na ibada, vijana wa Kiislamu na kuondokana na maadili mabovu, ili tumtumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takbir! Mwenyezi Mungu, wengine watasema sisi hatufahamu inapatikana wapi, kwa vile nini wengi hawajishughulishi na kutambua nini mama anafanya. Mimi nitakuwa mlezi wenu popote mlipo, nitafuteni, nitakuwa mlezi wenu wa kuyaonyesha yale Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayafanya ya miradi mbalimbali, ili niwazindue. Kama ulilala, mimi nataka nikuamshe. Kama ulilala, ninakuamsha. Amka mtoto wa Kiislamu, fanya kazi, achana na masuala ya uvivu, haitakusaidia. Achana masuala ya kunung'unika, haitakusaidia. Lakini je, huko unakosoma umejisimamiaje? Nataka vijana mtoke na Division 1. Tunataka tukitoka hapa uongozi wa TAMSYA, mimi niko tayari kuwa nao pamoja kama mlezi wao. Nimesoma risala yao, nimewapongeza, wamepata eneo hilo, mimi nasema nitasimama nalo na Mwenyezi Mungu atakuwa shahidi, niweze kusimama na mimi nionekane katika Dodoma hii kwa kupitia TAMSYA nimefanya 1, 2, 3. Tukae kwa pamoja, tuchanganue kwa pamoja. Mimi ni mama kama mlezi wa TAMSYA, na nataka niwazindue mengi ambayo nayajua ili tuweze kuchomoka. Vijana nyinyi nikiwaona mmefanikiwa, basi roho yangu itakuwa nyeupe zaidi. Leo mama ametoa, Mheshimiwa Rais ametoa eka 11,000 Mpunguzi huko Bihawana kwa ajili ya kilimo. Je, nyinyi mko wapi? Hamutaki kufuatilia vitu vyenye maana, mnacheza na maTikTok tu. Vile vitu vizuri mnataka mvifuatilie. Na ninatamani tena hawa ya TAMSYA walioyafanya leo tuyafanye tena, iwe mafunzo maalum ya kujua nini wanataka wapate na yapo wapi, ili kutoka hapa tushike mbio kukimbiliana na maendeleo katika mkoa wa Dodoma na Tanzania mzima.
Ndugu Waislamu, vijana wa Kiislamu, na hata hapa wamekuja kina mama ambao wamewapeleka watoto wao, tukae majumbani kwetu tuwalee hao watoto. Watoto wanapotea kwa kuangalia na mifumo ya kimagharibi ambayo haitawasaidia. Mifumo ya magharibi inataka kuwatoa vijana wa Kiislamu waingie kwenye ushetani. Je, utawasaidia nini huo ushetani? Katika msikiti huu ni mara ya pili naingia. Nilikuja na watoto wa Kiislamu walemavu ambao hawaoni, wakisoma Qur'ani na wakihifadhi Qur'ani, lakini natamani na nyinyi vijana ambao mnaona muhifadhi Qur'ani. Tunakwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutoka siku ya kwanza tuanze kuhifadhi juzu moja mpaka tunamaliza, iwe tayari tumemaliza juzu 30. Mwenyezi Mungu awabariki na awaongoze katika hilo.
Amin.
Awaongoze katika heri.
Amin.
Awaondoe viburi. Nafsi yangu inatamani kukaa na makundi haya ya watoto, lakini kuliko kukaa na watu wenye uwezo wao, hawa ndio Mwenyezi Mungu ndio nguvu ya kesho. Nguvu hii ikisimamiwa itakuwa na faraja kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Tukiwaongoza watoto katika heri na amani, itakuwa ni faraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu.